Reginald Kichao, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta sukari. Sukari imekuwa ni adimu, nina kama mwezi sasa hivi sijauza sukari, haipatikani, na ukiipata foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakaa kwenye foleni. Hapa tunakaa hapa, tumeambiwa kwamba tuandike majina kwa mategemeo ya kupata sukari, lakini hatutegemei kwamba tutaipata kweli, kwa sababu tuko wengi, tuko watu sasa hivi tumeshafika 400, lakini hatuna uhakika wa kuipata, lakini kwa imani tunakaa tukitegemea kwamba aidha tutaipata, na tukiipata tutashukuru, kwa sababu ni muda mrefu sana tunahangaika na hii sukari hatuipati. Ukizingatia wakati huu ni wakati wa mfungo wa Ramadhani, watu wengi wanahitaji hii sukari, lakini ndio imekuwa ni shida, haipatikani. Kuna mambo mengi, watu wameshazoea kunywa chai asubuhi, kuamka mtu kukaa na kwenda kwenye shughuli zake bila kupata chochote, hiyo chai hawezi. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni shida kwa wananchi kwa kweli. Tunachoomba sisi kwamba kama hiyo sukari ipo basi tupewe ili tuwe huru kama siku tulizokuwa tumetoka huku nyuma.
Evocatus Kilangi ni mchungaji, lakini pia anashughulika na biashara ndogo ndogo ikiwemo kuuza sukari. Kimsingi sukari imekuwa ni adimu sana, takriban kama wiki 3 hivi, na kwa uhaba huo, baada ya kuwa tumesikia kwamba wafanyabiashara wakubwa wameleta sukari, ndio maana unaona tuko mahali hapa kwa ajili ya kuandikisha majina kulingana na utaratibu ambao umetolewa. Unaandikisha jina, alafu hiyo inakuwa ni foleni ya kwanza. Foleni ya pili unaitwa jina, unalipa pesa. Sasa shida inakuwa tu kwamba sijajua kama hiyo sukari tutapewa au hatutapewa. Kwa sababu gani? Hatuna kidhibiti chochote kile mkononi, pamoja kwamba tumelipa pesa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazielewa kwamba unaponunua kitu ni lazima uwe na kidhibiti chochote kile ambacho kinaonyesha kwamba wewe umenunua. Sasa kwa hiyo tumetumia imani kwamba kwa sababu tuko wengi tunalipa pesa na baada ya hapo tusubiri sukari.
Naitwa Shaweji Salum Gembwembwe, nipo hapa kama mfanyabiashara mdogo mdogo na tunasubiria sukari kutokana na uadimu wa sukari kupatikana. Kwa hiyo tumeambiwa hapa tuandikishe majina, baada ya hapo tutapewa maelekezo jinsi gani tunaipata. Lakini nashaka kitu kimoja kwamba tunavyoandikisha haya majina hatupewi risiti aina yoyote. Unaenda mstari wa kwanza unaandika jina, unaenda tena sehemu nyingine ya pili unaandika jina, unaacha hela. Wasiwasi wangu unakujaje? Kwamba umeenda mstari wa kwanza umeandika jina, alafu ya mstari wa pili tena unaandika jina na unatoa hela, kwa maagizo ambayo tumepata kwa mkuu kwamba ukilipa, ukinunua bidhaa aina yoyote utoe risiti na unapouza utoe risiti. Sasa wasiwasi wangu kwamba unaandika jina mstari wa kwanza na unaandika jina tena mstari wa pili, upewi risiti yoyote ya mauzo, ila tu unaambiwa usubirie. Kipindi hela ushatoa hapo kwamba usubirie, sijui yani kwamba utaratibu uko vipi, lakini nasubiri hapo kwamba nilipe nisubirie. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiri, tupo wengi, tuna shida ya sukari kweli. Nadhani kama tuna kitu kama wiki 3 hivi sukari inatusumbua. Tumebahatika kama siku 3 hivi Abudi pale tuliuziwa sukari na bado shida ya sukari ipo, lakini ni hivyo tuna
Kwa mtaani kwako sasa, huko ambako wewe unatokea, sukari mnauza kwa kiasi gani?
bado.
Shilingi ngapi?
Kwa mtaani kwangu sukari bei hazifanani, zinapishana pishana, kwa sababu mimi nilibahatika kupata ile ya gramu 350 ambayo ni robo na kidogo, tuliuziwa shilingi 36,500 ambapo pakti zile zinakuwa 40. Tukaenda kule mimi nikauza 3,000 nikapata chochote kitu.
Wa sukari hapa wilaya ya Morogoro imekuwa changamoto kidogo, na nafikiri sio wilaya ya Morogoro tu, pamoja na wilaya nyingine hapa mkoani. Lakini kwa kuwa serikali Hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni serikali sikivu. Tumeendelea kufuatilia kwa waliopewa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ili tuweze kuondokana na hili tatizo. Na leo tumepokea sukari tani 90. Tani 90 hii mgao wake unatolewa kwa wale wafanyabiashara wa jumla, na imetolewa kwa wafanyabiashara wa jumla watatu, ambapo yuko mfanyabiashara anayeitwa Sadiki amepata tani 30, yuko anayeitwa kwa jina, anafahamika kwa jina la Binzo amepata tani 30, na pia Ligamba tani 30. Hii sukari ni kwa mgao wa mkoa mzima, sio kwa hapa mjini peke yake. Lakini kwa utaratibu tulioweka hapa mjini ni kwamba sukari ile, kwa kuwa magari makubwa hayaruhusiwi kuingia mjini, sukari ile wanakuwa wanafaulisha pale Nane Nane. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wakubwa watatu wote wanawafahamu wafanyabiashara wao wa jumla. Tunao wafanyabiashara wa jumla ni hao watatu tuliowataja, lakini kuna nusu jumla wao wanafahamu pamoja mpaka kwenye maduka yao. Tumewaomba ili kuondoa msongamano na ile kupigania sukari, wanapochukua ile sukari washushe kwenye yale maduka kwa kiasi cha wale, kama mmoja anataka mifuko minne, miwili, mitatu, wawashushie, waandike na risiti na idadi ya mifuko waliowaachia. Lakini tumezungumzia bei. Kwa bei elekezi hapa Morogoro, mfuko usizidi 130,000. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba kwa hii sukari iliyopatikana wauze kwa bei ya jumla kwa 127,000. Hii ni ya jumla. Lakini wale wa nusu jumla wauze kwa 128,000, na wachuuzi wa rejareja wauze kwa 2,700, wasizidi 2,700. Tunajua pia kwamba hata hiki kiasi ambacho tumepata cha tani 90 hakitoweza kutosheleza mahitaji ya wananchi wote, kwa sababu hii si ya mjini peke yake. Hii ni lazima igawiwe na kwenye wilaya nyingine kama Gairo, Mvomero, Kilosa, Malinyi, Kilombero. Kwa hiyo hii kidogo iliyopatikana itagawiwa kwa mfumo huo. Lakini pia serikali tunaendelea kufuatilia. Tunazo ahadi kwamba kesho au kesho kutwa tutapokea sukari nyingine ambayo pia tutaisimamia katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anapata, lakini mfanyabiashara yule anaiuza kwa bei ambayo haitazidi bei elekezi ya kuuzia sukari. Lakini niwaombe pia wafanyabiashara, na kwa msisitizo mkubwa sana, bei ya jumla ni 127,000 kama tulivyokubaliana. Nusu jumla bei ni 128,000 bila kuzidi, na wale wa rejareja ni 2,700, isizidi hapo. Niwatahadharishe kwamba sisi tunafuatilia, na tutakapomkuta mfanyabiashara anauza kwa bei ambayo imezidi ile ambayo tumekubaliana, tunaweza hata kumshtaki kwa uhujumu uchumi,